Bila hivyo pia wasipoangalia huu jambo la Feisal linaweza kuwatokea puani. Wanaweza Feisal akalipa milioni 112 na pia linaweza likawakosti wao pia kulipa faini ya hapo, sababu mchezaji akishinda kesi kama hizo huwa zinaweza zikawa na faini juu yake. Kwa hiyo kinachotakiwa tu Yanga wao wasimamie msimamo wao, na kama wana uhakika na huo mkataba au unasema hivyo sawa, ni jambo zuri, wanaweza wakamnini wakashinda kesi yao na Azam kweli kama wanania kumtaka wakalipa kiasi kinachohitajika. Bila hivyo tu mchezaji atamaliza mkataba aondoke free, iwe inakuwa ni nonsense
Unawashauri Yanga kwamba wamwachie tu Feisal aende Azam kwa hela ambayo wanakubaliana na Azam.
As usually, kwa sababu ukiangalia the same to Mudathir Yahya, Salum Abubakar Shwaboy, Salum alikuja pale ana mkataba wa miezi 8 bado hajamaliza, lakini Azam Nathes wakaacha kile kitu waende. The same kwa Mudathir, kamaliza saa mkataba akapewa karatasi njoo usaini akakataa. The same leo tunamuona yuko zake nini Young Africa. Azam hawakupiga kelele, hawaku nini, lakini wao kama Feisal nao wameonyesha nia kwenda kule, nao pia wasipige kelele, wafate tu mikakati na mikataba inasemaje tu, haki itendeke sawa. Mimi naona Yanga pia hawana kosa, ni kitendo tu cha kufuatilia haki, na mchezaji kama wao wameona mwingine wamechukua, aache aende tu akatafute changamoto nyingine, mchezaji hatakiwi kung'ang'aniwa.
Mashabiki wengi wa Yanga wanasema aache aende, lakini viongozi waonekana bado wanamng'ang'ania yule mchezaji. Naona inapoelekea Yanga itaenda kupata sifa mbovu zaidi, maana ilitokea kwa Bernard Morrison hivyo hivyo, lakini Kambole ambaye amerudi tena, umeona Kambole aliandika barua yake kwamba wasirudie kitu ambacho alichomfanyia. Hivi unawashauri Yanga, hebu huwape utaratibu mzuri wa kuwashauri uongozi wa Yanga na klabu nzima kwa ujumla na wananchi pia, maana tunaonekana kama hawaeleweki hivi Yanga katika uongozi wao, japo uongozi wao unaonekana umeimarika sehemu nyingine, lakini sio katika upande wa wachezaji. Hawajajua wachezaji waweke vipi mikataba yao na kuongea vipi na wachezaji vizuri.
There is something within Feisal. Kama nilivyosema kwamba ndani yake Feisal kuna kitu amekiona viongozi, ndio maana wanajaribu sana kumfanya yule jamaa baki, lakini mashabiki, sio mashabiki kama mashabiki wana temper, na mashabiki yeye anachokiamua yeye ndo anachotaka kiwe. Kinamna moja au nyingine, katika kama vile nilivyosema, management yao Yanga wanatakiwa waangalie, wasipoangalia itakuja kuwa cost. Kama hivyo Kambole kaandika kwamba walichomfanyia kwamba kisijirudie, si ndio? Ni kwamba kiwepesi tu ni kwamba Kambole walitaka kumwacha, lakini ili uvunje mkataba wake inapaswa kiasi si chini cha milioni 500 umpe. The same kwa Bigirimana, si chini ya milioni 700 umpe. Kwa hiyo itabaki mchezaji unamlipa bure, anakaa mpaka mkataba wake utakapoisha anaondoka, kwa sababu ni jambo ambalo wao wanapaswa sasa hivi Yanga waliangalia, wanapompa mkataba mchezaji wawe na akili ya hivyo. Kidogo Simba, kwa upande wa Simba naona kidogo wameshtuka kwa hilo, ndio maana Simba wajanja wanapotoa mikataba yao hata kwa makocha kuna kipengele ambacho kocha akipata timu nzuri yenye maslahi anaweza kuondoka. Kwa hiyo ile inakuwa wewe kwa upande wa Simba haikukosti kumvunja mkataba, hata kocha akiwa amefanya vibaya kwa kipengele cha mkataba unaweza tukakufukuza. Kwa hiyo kwa Simba imkosti kwa kuvunja mkataba kumpa pesa nyingi, kwa wanapoondoka inakuwa ni nini? Hawatumii gharama nyingi. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga hilo jambo bado haijakuwa nini vizuri. Wanapaswa warekebishe, waangalie, sio kurundika wachezaji tu ni mradi kusajili kwa hamasa, alafu baadaye inakuja kwa kosti kitu kama hicho. Ndio kinachotokea kwa Bigirimana, kwa Kambole na kwa Feisal sasa hivi inakuwa ni ngumu hivyo, kwa sababu anataka kuvunja mkataba na wao hawataki, na ni mchezaji ambao wanamhitaji.
Kwa hiyo Yanga wanabidi waige mfano wa Simba.
Sawa kabisa, waige mfano wa Simba ili waweze
Kweli Haji Manara posti yake aliposti juzi huko na familia yake, alikuwa huko huko alipokuwa Feisal Dubai, na akapiga picha na Feisal wakiwa hapo pamoja. Moja kati ya habari nzito ambazo anaendelea kuposti kila siku Haji Manara kwamba anathibitisha kwamba Feisal Salum kwamba atabakia tu hapa hapa Yanga. Umeona, na hususani picha zile alizopiga kule Dubai, watu wanamwamini sana, lakini Feisal yeye mwenyewe bado anathibitisha kwamba yeye ni mchezaji wa Azam FC. Na kuna posti moja aliposti Ally Kamwe Twitter, umeona, akasema ni Feisal ni mchezaji wa Yanga halali. Feisal akakomenti sio, mimi ni mchezaji wa Azam FC. Hii iko vipi? Maana hata wenyewe wanaofanyia kazi mule ndani hawana uhakika, wanaambiwa tu mchezaji yule ni wetu, lakini mchezaji anasema mimi sio wa kwenu. Utofauti mkubwa sana, yani kunaonekana kuna kitu Yanga na Feisal, sijui wamemfanyeje yule Mzanzibari yule.
Let us say something kwa ni Haji Manara. Haji Manara ni mtu wa mhamasishaji na mtu wa propaganda, anaeleweka na anachokisema yeye 70% au 50% ni it's correct or non correct. Kivipi? Yeye kwenda kupiga picha naye, kwenda kwenye mazoezi haitozuia kwamba Feisal kama anataka kwenda Azam asiende au yeye ndo anamshawishi. Mchezaji anashawishiwa na mama yake mzazi na familia yake kama nilivyosema. Yeye Manara ni mtu kama mtu mwingine. Manara amekuja Yanga, anaweza kaondoka Yanga. Manara alikuwa Simba, ameondoka Simba, the same. At the same thing kama kwa nani, kwa Feisal Salum. Yeye Manara alishaye kusema kwamba huyu atoki aondoke, alishatuma status ya auzwi. End of the day tukaona hayupo kambini, mechi nyingine hakucheza na hayupo. Kwamba kinaazirisha yale maneno anayoongea na anayosema kwamba nimeongea naye Feisal hamna kitu chochote, lakini ni tofauti. Kwa hiyo tusimwamini sana maneno yake. Yule ni mtu mhamasishaji, ni mtu ambaye anafanya kitu kile kwamba kuwatuliza mashabiki ili wajue kile kitu kiko kwenye upande wao, lakini kinadharia it's not true. Kwa hiyo kwamba Feisal anasimamia msimamo wake na kutaka kuondoka, anataka kuondoka kweli, na dili lake likikamilika kweli ataondoka. Maneno ya Manara ni maneno tu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, na Ally Kamwe aliongea vile kama ni ofisa habari tu, ni mbwembwe tu zile. Ndio maana mwenyewe akacomment kwamba mimi si mchezaji wa nini kwa Young Africa, kwamba there is something I know about myself, there is something I know about the Young Africa, there is something I know about management. That's why amecomment kwamba mimi siwezi, sio mchezaji wa Da Young Africa. Yeye Ally Kamwe anatalk with the, yani anatoka kama yeye ni professionality kwamba ni ofisa habari, lakini nini Feisal anatokea within myself kwamba mimi ni hiyo mlengwa, hii kitu sicho. Kwa hiyo sisi tusubiri muda utakapofika, dirisha itakapofungwa, we will know this is this Feisal for Azam FC or for Young Africa, vyote tutajua.
Kwa hiyo nafikiri ni sahihi kwa za ndani kabisa ambazo zinazoongelewa kwamba Feisal ataenda Azam, lakini Mudathir na James Akaminko wamewekwa kwa ajili ya kumchukua mchezaji mmoja kuziba mapengo yote. Lakini ikatolewa tena taarifa nyingine ya Azam FC kwamba kama Yanga wakimuhitaji James Akaminko anabidi atoe dola 400,000. Umeona? Lakini kwa Yanga African wakasema tubadilishane na Feisal, ndio maana Mudathir amekuja hapa. Kwa hiyo tutegemee James Akaminko kuja tena Yanga. Wewe unavyofikiria mabadilishano ni sahihi kwa Feisal, kwa wachezaji hao wawili kwa kiwango cha Akaminko na Mudathir? Feisal yeye anaweza kukamata nafasi hizo zote mbili kwa wakati huu mmoja.
About Mudathiri, haya hiyo tuliweke pending kwa sababu Mudathiri yeye ameondoka Azam FC kama mchezaji aliyemaliza mkataba wake. Yeye hahusiani kabisa na contract yoyote within Azam FC. Lakini walitoa nini request nini Young Africa wanamtaka James Akaminko na Kipre Junior. Hiyo ndo rumors ambayo wao walikuwa walifanyaje? Walikuwa wanaitaka, lakini kwamba wao kwa Mudathiri ile tuitoe, labda maybe ionekane kwamba wanataka James Akaminko na nani. Na Azam FC walisema hilo jambo tutalikalia chini, tutaweka kikao, tutatoa option kwamba tume agree au tume disagree. Bado hatujajua na bado barua ya Azam FC haijatoka. Maybe kama wakiagree we want nini some amount of money, tutawapa na nani James Akaminko. Or we don't want any kind of money, hatumpi Akaminko, na then we need Feisal Salum, tutalipa hela kiasi fulani. Everything can be done. Kwa hiyo vyovyote vinaweza vikawa. Kwa hiyo si tusubiri tu muda ukiwepo, we'll know everything.
Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kwa Yanga wakimpata Yanga wana viungo wengi pale kati, naona sasa wanamuongeza James Akamiko. Hivi unafikiri kuna wachezaji wengine watakuja tu kukaa nje ambao wana viwango vizuri, unawashauri vipi Yanga? Au ndio ile kwa sababu wanatanua kikosi kwa ajili ya mashindano mbalimbali wanaoshiriki?
Usually ukiwa na kikosi kipana inakupa advantage kwa wewe kufanya rotation ya uchezaji, na ukiangalia kuna kipindi Simba alikuwa hivyo hivyo, akitoka mtu anaingia mtu. That is good to Yanga kwamba wakiwa na viungo vingi wao inasaidia. Akipumzika huu mashindano mengi, kuna shirikisho, kuna hiyo FA, kuna nini, kuna ligi kuu Premier League hiyo NBC. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba kwa viungo vingi kwamba kuna tatizo. Hakuna tatizo, ila tu kwamba viungo mnaochukua ni wana quality.